Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, nimehudhuria tena mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika, na leo tulikuwa tunajadili mkakati na mpango wa miaka 10 iliyopita wa kuondoa na kutokomeza silaha haramu na kujenga amani katika bara la Afrika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesisitiza tena ushiriki wake kikamilifu katika kuhakikisha kwamba Afrika inatatua migogoro yake yote yenyewe bila kuingiliwa na nchi za nje, lakini pia kuzitaka nchi za Afrika kusimama kidete katika kuhakikisha kwamba zinazuia na kuondoa mitafaruku na migogoro yote ambayo kwa miaka mingi imeligharimu sana bara la Afrika. Na nchi za Afrika zimepoteza fedha na zinaendelea kupoteza fedha nyingi sana kwa kununua silaha kutoka nje na kuendeleza mapigano katika bara la Afrika, wakati nchi hizo zinazouza silaha zinapata fedha na mali nyingi, ikiwa ni pamoja pia na kuondoka na mali asili na madini yetu. Tanzania imeunga mkono azimio la Umoja wa Nchi za Umoja wa Afrika wa kuongeza kwa miaka mingine 10 utaratibu huu ambao kila mwezi Septemba wale wote ambao wana silaha haramu wanatakiwa wenyewe kuzirejesha kwa hiari na kupata msamaha. Toka hatua hiyo imeanza kati ya mwaka 2017 mpaka 19 nchini Tanzania, zaidi ya silaha 1233 zimerejeshwa na tutaendelea na hatua hizo za kuzitambua silaha zote. Na nyingi ya silaha hizi zinatoka katika nchi nje ya Tanzania katika maeneo yenye migogoro na uhasama. Kwa hiyo Tanzania haina budi, na tumeahidi katika mkutano huu kwamba tutaendelea kushirikiana na nchi zote ili kuwa na amani endelevu na utulivu endelevu katika eneo lote la maziwa makuu. Na Tanzania itaendelea kutoa mchango wake na utoa sasa katika nchi mbalimbali zenye mapigano kama vile mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia katika Jamhuri ya Afrika ya Kati na sehemu nyingine ambako vikosi vyake vya kijeshi vitatumwa kwenda kulinda amani.